Madu. Madu. Madu.
Ah, Shem. Lakini mimi sifahamu chochote.
Ufahamu chochote? Wewe si ndo rafiki yake? Wewe si ndo rafiki yake ambaye unafahamu kila kitu? Ona ameondoka, ameniacha mimi na Ali. Alafu unasema ufahamu chochote?
Naomba unisikilize basi. Ulipaswa unielekeze nini kimetokea mpaka imekuwa hivi.
Unajua kila kitu.
Sasa Madu, huo uamuzi unahisi kwa upande wako unaweza kuwa ni sahihi?
Sikiliza Kizota, kila siku nimekuwa nikizungumzia hii safari yangu, lakini sio kwamba nilikuwa naongea tu kimasiala, nilikuwa namaanisha kabisa. Lakini leo ndo naona siku pekee ya mimi kuondoka, na huo ndio ukweli, sio picha.
Unajua usiku ni mrefu na umemwacha mwanamke wako katika hali ile.
Kizota, mi safari yangu imefika, tutaonana.
Wewe unaenda?
Naenda kwa rafiki yangu hapa, nakuja sasa hivi.
Rafiki yako gani saa hizi saa 12? Eh? Jioni hii utoke kwenu uende kwa rafiki yako. Au marafiki zako mbona siwaonagi hapa jamani? Kazi ya wewe kila siku tu kama unahesabu sensa vipi? Yaani asubuhi uende ukahesabu nyumba, ikifika jioni uende ukahesabu nyumba. Kwani usitulie kwenu ukakaa vizuri tu?
Lakini dada sinakuja lakini.
Unakuja wapi? Kelele koma tena.
Wewe umesikia? Wewe unakijua kichaa changu, usiniletee ujinga mimi wewe. Ingia ndani saa hizi, sitaki biashara saa hizi jioni, hamna muda kuondoka hapa.
Dada kila siku ishi maneno bwana. Ah.
Wewe mshenzi mkubwa wewe. Yaani mimi unataka kuacha kazi za kufanya hapa unaenda kufanya upumbavu huko. Hizo sensa zako kaa ndani, wewe ujinga wako kaa ndani. Wewe unazula kila siku kiguna njaa kama umekula miguu ya kuku kitu gani? Wewe unanichosha nimekwambia, kila siku unanitoa mindanda ya shingo tu. Nafanya kazi ya kuongea kila siku kama vile nafanyaje vile? Nimeloja. Ah, ikosa langu nini kukaa na wewe ukome? Mshenzi nini? Wewe unafikiri mimi nitakuogopa na mwili wako? Na kushika na kutingisha na kukunguta na hiki kimbaumbau changu. Pumbavu wewe. Shetani nini? Takuletea ujinga hapa mimi. Wewe upumbavu kafanya huko, sio kwangu.
Odi. Odi. Maji.
Oh.
Mambo
Poa mzima.
mzima.
Eh, mbona mkononi tena kwema?
Ah, tio langu limepata pancha hapo. Basi ndio hivyo nimemoja nikasogeze tu hapa. Sababu ninagiza moja nimeona ngoja kuongeza mawili haya. Hamna tatizo. Mimi najua mimi nawe tushindwani bwana.
Eh, mweza kwa sina la madumbo. Na dungo hili. Moja.
Ah, bwana acha mambo yako. Niongeze ongeze bwana tajiri yangu.
Sina hela, kuna kukosa mwenzangu, sina hata shilingi 100. Afu kwa watu kuibia.
Hamna nani asinifahamu hapa mtaani. Anaweza nani akaiba toroli langu?
Au sio, unajiamini?
Ah, haswa.
Yote tisa. Sina hela ya madumu mawili mwenzangu.
Sawa, mimi najua uje kuniangusha bwana. Nakutegemea unajua.
Mimi sijaweka ratiba madumu mawili, tuelewane. Nataka dumu moja.
Ah. Si nimekwambia jamani, dumu moja ndio nimekuletea, ile lingine utanifanyia fanyia hapo nini mambo gani? Kijiwe kigumu unajua leo.
Kwanza unaelekea wapi?
Nataka nikashughulikie toroli langu pale.
Ah, basi sawa. Si hivi au kwa huku nyuma, si ndio?
Huku nilipotokea.
Basi sasikia. Ukitoka hivi pitia hela yako.
Mimi na wewe tena unakaa mwenyewe bali.
Ndio maana kukubali bwana. Haya poa.
Haya bwana.
Baadaye basi pitia au si?
Sasa baada usizidi kukaa mwenyewe bwana.
Wewe unatakaje?
Hamna.
Muone kule kaa. Ushaanza.
Unajua sasa hivi tangu jua lianze kuwa kali sana, mazao ya mei, wadudu pia wamekuwa wengi wanayashambulia, yani mambo yamekuwa magumu sana.
Yaani mimi ndugu yangu sikufichi. Mimi swala la mazao basi tu, wewe ndo unanipeleka kwa sababu wazee wetu walianzia huko. Yaani akili yangu sasa hivi inawaza kufuga tu.
Ni wazo zuri, ni wazo zuri sana, lakini unajua sasa hivi gharama za mbuzi zimepanda, pia hata ng'ombe pia gharama zimepanda. Labda kama nafikiria kufuga kuku.
Ulivyosema kuku kuna kitu nimekumbuka. Vipi kuhusu Tausi?
Tausi bwana, nisikudanganye, ni muda mrefu sana hatujaonana. Yaani tangu ile siku ya mwisho hapa aliponiwashia moto, alinicharukia hapa, ndo tangu siku ile hata siku hatukuonana. Lakini nafikiri nikipata muda niende nikamsalimie.
Hayo ni makosa. Yaani hilo ni kosa kubwa sana. Kwa sababu hali ya yule binti unaiona jinsi ilivyo. Na hakuna mtu mwingine wa karibu zaidi yetu sisi. Sasa mpaka sasa hivi tangu siku ulivyoniambia hatujaenda hata kumuona. Hapana, ni kosa.
Sawa basi, haina shida. Mimi nafikiri kesho hivi asubuhi kama nitamaliza mitikasi yangu mapema, tuchukuane tuende.
Basi sawa, haina shida.
Da, samahani sana shemeji. Kama nitakuwa naingilia mambo yenu ya ndani yani. Lakini jambo la muhimu lilonifanya mpaka mimi nikakutafuta ni kuhusu ndugu yangu. Yaani ndugu yangu yani siku hizi ana hali ngumu sana. Humtembelei, sikuoni kabisa kule kwake. Yaani naona unajijali wewe tu mama yani.
Hamna, shida sio mimi. Shida ni baba yangu Mzee Darwesh. Yaani mzee ni mkoroni kiasi kwamba yani naona kabisa mahusiano yangu mimi na Maige yanavunjika.
Do. Lakini Chuki, mimi naamini kwamba nyie mnapendana sana. Tafadhali fanya kitu kwa sababu ya ndugu yangu. Jaribu hata kuruka taboma, angalau tukampe faraja hata kwa siku moja tu. Maana muda mwingi huwa anatumia kukuwaza wewe tu.
Sawa. Nitajaribu kufuatilia njia nyingine.
Da, nitashukuru sana. Maana da. Unajua tena ndugu yangu yani.
Niambie kipenzi changu, unatokea wapi?
Mimi natokea hapo shambani, ehe. Niambie.
Nataka kesho unisuke. Si unaziona nywele zangu zilivyokuwa ovyo ovyo.
Sawa. Ila shoga yangu tu mafuta hamna.
Hilo tu.
Ndio.
Mafuta nakuja nayo mimi mwenyewe.
Na wewe haupoi.
Nipo nini tena?
Haya.
Haya. Nafurahi kukuona uzao wangu, maana tangia ukiwa mdogo mpaka sasa sura haijapotea. Karibu sana mjukuu wangu.
Asante sana bibi.
Vipi huko nyumbani kwenu, mumeo hajambo?
Mume wangu mzima wa afya tele.
Yaani leo nina furaha kupita kiasi kwa kunitembelea. Yaani nina furaha kupita kifani.
Usijali, nitakuja kwa ajili ya hichi kiumbe kilichopo tumboni mwangu.
Unakaribishwa.
Asante bibi.
Lakini sasa hivi nafikiri utakuwa mwaka wangu wa mwisho. Nataka kustaafu hizi habari. Niwapishe vijana nao waendelee.
Basi sawa. Mimi naona tukalale ili kesho niwahi kwenda nyumbani. Nahisi mdogo wangu atakuwa amenimiss sana.
Hai, yule Marieta.
Mimi nakutana naye kila siku. Mzima wa afya.
Basi sawa.
Shemeji.
Mlake.
Shemeji.
Shemeji. Shemeji.
Mbona kama amefungwa?
Shemu.
Atakuwa ameenda au kaenda kujua nini?
Wewe unatumia akili au unaongelea makalio? Akajua kwa jambo gani geni ambalo hawezi kujua. Ameandika mpaka barua. Ina maana wameelewana mpaka anaondoka, akajua ili iweje.
Sasa yuko wapi?
Atakuwepo tu hapa hapa. Shem.
Alafu unajua brother, unakumbuka wewe Maduhu ndo alikuachia maagizo, wewe ndo ile hii familia.
Nakumbuka vizuri.
Lakini sasa hivi nakuona wewe mambo yamekuwa mengi. Yaani mimi nisingekuambia kufika hapa na maana sasa hivi usingefika.
Maduhu mimi ameniachia jukumu. Lakini wewe unajua pilika zangu, shughuli za shamba na shughuli zingine za kuendesha familia. Kwa hiyo kuna wakati nabanwa, natamani kweli kuja kila siku. Kwa hiyo nizoee tu hivyo na univumilie kaka.
Sawa, sasa tunafanyaje?
Shemeji. Tausi.
Mimi tuondoke. Hamna namna.
Basi sawa, haina shida.
Wewe tuondoke.
Shemeji.
Hayupo, angekuwepo singemuona.
Dada, najua unanijali sana, lakini hata mimi pia nina njia zangu za kuchagua maisha ninayotaka kuishi.
Chukia. Hivi unajua mimi nimekuzidi umri sana. Yaani mimi ni mtu mzima. Mimi ni mkubwa wako. Naijua dunia vizuri. Najua changamoto nyingi za dunia. Kuna mambo mengi yanatokea duniani. Kwa hiyo mimi dunia naijua vizuri. Kwa hiyo kila ninachokuelewesha basi mimi nimekipitia. Sasa wewe unatakiwa utumie akili yako unisikilize mimi unielewe. Kama unielewi mimi utamuelewa nani mwingine? Hakuna mtu atakayetoka huko nyumba ya pili ya tatu kuja kukuelewesha wewe. Na mimi siwezi kukuona unapotea mdogo wangu nikashindwa kukuelekeza vizuri. Lazima nikueleweshe ili uelewe. Unataka uweje mdogo wangu?
Lakini nami nampenda sana Maige dada.
Maige? Hivi Maige mwanaume wa aina gani? Kwa nini usikae chini ukatulia ukapata mwanaume wako bora? Ukatulia umempata mwanaume sahihi wa kuishi naye, mkajenga familia yenu vizuri. Unakuja kuhangaika na yule mwanaume muhuni, haijui dini, mshenzi, mtu wa ajabu kabisa. Kwa nini unajizalilisha? Tamaa za mwili ndo zinakudanganya hizo. Zinakushawishi, zinakuponza. Unatakiwa utulie ndo ufanye maamuzi sahihi mdogo wangu. Ukumbuka kabisa, yani nataka nikukumbushe kitu. Unajua kabisa sisi tumebaki na baba. Mama alishatembea mbele za haki. Kwani unakuwa hivi? Unataka kumfanya nini umzee? Utamchosha hapo alipo, ameshazeeka.
Dada, mimi nimekuelewa. Mimi sasa hivi ninachohitaji ni uhuru wangu tu, hakuna kitu kingine.
Ah, unataka uhuru? Hivi wewe? Sasa sikiza nikwambie. Wewe unataka uhuru. Mimi nachokuomba uende ukafanye uhuru wako huko, kwa sababu mimi sitaki kuona uchafu hapa mbele ya macho yangu, na wala huyu mzee hawezi kukubali kuona ujinga. Mchukue huo bwana wako, nendeni mkafanye maisha yenu huko mbele ili uishi kwa amani. Si unaona hapa kama unatobolewa tobolewa na misumari, kila unachokiongelea sisi ukielewi. Sina kingine cha kuongea. Wewe nenda kawe huru sasa, kwa sababu naona mimi nishaongea vya kutosha. Hapana, siwezi tena.